Naam, huyu ni makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Balozi Seif Ali Idd, ambaye mmoja wa viongozi wa juu wa kitaifa
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Balozi Seif Ali Idd anawasili uwanjani.
ambaye amekuwepo kwenye wadhifa huo kuanzia mwaka 2010. Kabla ya hapo alikuwa naibu waziri mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Gomboka kule serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo Rais Ali Mohamed Shein, alafu Maalim Seif Sharif Hamad yeye ndiyo makamu wa kwanza wa rais. Huyu ni makamu wa pili wa rais ambaye kutoka chama kile cha Rais Ali Mohamed Shein. Huyu ni Balozi Seif Ali Idd. Anapokewa na mkuu wa itifaki Balozi Juma Maharage na mkuu wa mkoa na itifaki inavyotaka na maelekezo kwamba nami nipo hapa kujumuika na viongozi wengine.
Waheshimiwa viongozi wa taifa, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunayemtarajia kuwasili muda wote kuanzia hivi sasa ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilal.
Viongozi, na unaweza kuona kwamba na viti vya mbele vinaendelea kujaajaa na kiti ambacho bado hakina mwenyewe, maanake mwenyewe anakuja, ndio maana kimeachwa pale. Kwa hiyo ukifika utaelekezwa tu sehemu ya kukaa, hicho kina mwenyewe na wenyewe bado anakuja. Na kama ulivyosikia hivi punde mshereheshaji mkuu akisema kwamba makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal anasubiriwa au anangojewa, na viongozi wakishafika ndo shughuli yenyewe inafika kwa mujibu wa ratiba. Hata ikitokea kakawia kidogo, unasema kiongozi anangojewa. Kiongozi hachelewi, kiongozi anangojewa. Akifika shughuli zinaendelea, na shughuli lazima iwe ina mwenyewe, na wenyewe ndio viongozi wakuu pamoja na amiri jeshi mkuu Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila shaka kwa mujibu wa tangazo na ratiba atakuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa ni viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, viwanja mashuhuri ambavyo vinatumika katika shughuli hii muhimu